Sasa mke wangu kuanzia leo nimembadilisha jina, anaitwa Queen Shishi. Kwa sababu nimeona tu bora huu mji utawaliwe na Queen, kwa sababu King umeshafika mwisho wake, na unajua kabisa kwamba anaposhindwa King basi kuna Queen. Kwa ndio maana saizi nimeamua tu nimpe jina lake, anaitwa Queen Shishi, kwa sababu King huwa hagombani na maqueen, sijui umenielewa. King huwa anabishana na making wengizie wa state nyingine, sijui umenielewa. Lakini king huwa analinda wanawake. Hata mwanamke akukosee vipi, ukiwa king you have to shut up na una move na maisha yako. Watu sasa ndo wanatoa ile tafsiri ya uking, sijui umenielewa. Kwa hiyo haina haja ya kudhihirisha ukubwa ambao wewe unahisi uko nao, lakini sasa usipende kudhihirisha kwa kushusha watu wengine. Wenyewe watu wanamsemo wao, wanasema kwamba huwezi kuwasha mshumaa wako kwa kuzima mishumaa ya watu wengine, sijui umeelewa. Ndio maana Shishi nimeamua nimpe jina saizi anaitwa Queen Shishi.